Soko la parachichi nchini Tanzania katika nchi za Jumuiya ya Ulaya limezidi kufunguka kufuatilia kampuni ya kilimo cha Jibil iliyopo mkoani Iringa kuingia mkataba na makubaliano ya ununuzi wa parachichi na makampuni makubwa ya nchini Uhispania. Maelezo hayo yametolewa jana wakati wa ziara ya Naibu Waziri Mavunde katika Park House ya kitalu cha miche ya parachichi vilivyopo eneo la Ipogoro mkoani Iringa Manispaa, ambapo vyote vinasimamiwa na kampuni ya kilimo cha Jibil. Akitoa maelezo hayo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Jibil Bi Hadija Jabili amemweleza Naibu Waziri Mavunde kwamba kampuni yake imeingia makubaliano ya ununuzi wa parachichi kutoka nchini Uhispania ambayo imepelekea pia wao kuingia makubaliano na AMCOS za wakulima wa parachichi zipatazo 9 kwa ajili ya manunuzi wa parachichi hizo, mpango ambao unategemewa kuwanufaisha zaidi ya wakulima 3,000. Katika ziara hiyo, Naibu Waziri Mavunde alipata fursa pia kuwatembelea mashambani mwao wakulima wa parachichi wilayani Kilolo, Iringa, yanayomilikiwa na Bwana Chesco Mdeka, Bwana Steve Rawire, yaliyopo katika kijiji cha Lulanzi na Lukani Mtwivila, ili kujionea hali ya uzalishaji wa maparachichi na kuagiza taasisi za utafutaji wa kilimo nchini TARI kuharakisha uanzishwaji wa kitalu cha miche bora ya parachichi wilayani Kilolo ili kuongeza wigo wa uzalishaji wa zao hilo ambalo hivi sasa soko lake limekuwa kubwa nchi za nchi. Serikali inaendelea na juhudi za kutafuta masoko ya parachichi na kwa sasa tumeshapata vibali vya kubeba parachichi katika nchi za India, Afrika Kusini, tukisubiri ukamilishaji wa taratibu za matakwa ya usafirishaji wa mazao katika nchi za China na Marekani. Soko hili litakuwa kubwa sana, hivyo ni vema tujipange mapema kuanzia katika ubora wa miche ya parachichi sambamba na kuongeza maeneo zaidi ya uzalishaji wa parachichi. Nitoe rai kwa Watanzania kuchangamkia fursa hiyo ya soko la zao la parachichi, kushiriki kwenye kilimo hiki, na sisi kama serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tutahakikisha tunatoa huduma muhimu za kitaaluma ili kuwawezesha mkulima kufikisha malengo yake, alisema Mheshimiwa Mavunde. Akizungumza kwa niaba ya wananchi, mbunge wa Kilolo Mheshimiwa Justin Nyamonga ameiomba serikali kusaidia kupatikana kwa miche ya parachichi yenye ubora na kwa gharama ambayo mkulima ataimudu ili kuchochea kasi ya ulimaji kwa zao hilo wilayani Kilolo, ambapo zaidi ya asilimia 85 ya wananchi wa eneo hilo wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Njombe TV Online, tutakuwa umetisha sana. Pia tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa habari mbalimbali. Pia kwa wadau ambao ni wakulima wa parachichi, tunafanya nao kazi kwa ajili ya kulitangaza soko la kilimo cha parachichi. Mimi Marius Mgimba, Njombe Online TV.